Yes, mambo vipi washikaji zangu? Tuko kwenye Manye Media. Nafikiri ni jioni imetulia kabisa. Unajua huku tumeanza sama na biashara zinaendelea huku, tumeanza kukaa uchi kwa Kiswahili chetu cha Kimarekani. Maana sasa hivi tumeshafundishwa kwamba maisha ya hapa tunazungumza vyovyote tunavyoweza kuzungumza. So that's why niko na Depsi ndio director. Niko na washikaji zangu wamekuja kututembelea, wametokea mbali sana, watasema wametokea wapi na wanajishughulisha na nini na kwa nini mimi nimekutana nao, nitakwambia. Endelea kuwatch mengi sana kutoka kwetu na tutakuletea vitu vingi sana kutoka kwa vijana wetu ambao tunaishi nao hapa United States of America. Hapa ni Kentucky na niko ndani ya nyumbani kwetu Bowling Green. So hawa nilionao hawaishi hapa, watasema wao wenyewe, kwa sababu mimi nikisema nitakuwa nimemaliza vitu fulani hivi kutoka kwao. That's why tuweze tukatembea hapa na kamera yako ili tukutane na washikaji wao. Mambo vipi? Mambo yanaenda fresh. Oi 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 oi, nakuaje mwamba?
Salama salama.
Una chat na shemeji? Shemeji anazingua au?
Hapana, nilikuwa kwenye phone naongea na blaza.
Ah, okay. Na mimi nishajitambulisha kwa majina yangu, naitwa Kelvin na wengi wanapenda kuniita Kelvin Diploma. Okay. So labda tuanze na bro hapa. Wewe unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Masauti, Kenyan boy, as all everybody know me.
Masauti.
Yeah, Masauti.
Do, I say, leo nimekutana na watu wazuri sana.
Yeah.
Kwa nini unaitwa Masauti? Kwa sababu inanibidi nikulazimishe ili watu wajue kwamba kwa nini unaitwa Masauti kupitia Manye Media.
Kwa hiyo naitwa hivyo, nimependa tu hiyo jina, like nimependa, that's why napenda tu kuitwa Masauti.
Ah, sio kwamba una vitu unavyovifanya vinavyoendana na Masauti.
Sometimes unakuta watu ni hiyo jina nimependa kwa juu, like nilikuwa nakuta naongea masauti zangu zina change change, unasikia?
Ah, ndio wakakuita Masauti.
Ndio kaniita Masauti, yeah.
Hebu jaribu kuchange change sasa tusikie. Eh, bwana, niko na Masauti, niko na Masauti. Eh, bwana hawa kwanza ngoja. Ni nyinyi ni marafiki ama ni crew ama ni single party tuseme?
Kama ndugu.
Ni kama ndugu.
Yeah. Kwa sisi sema.
Yeah, kwa sisi ni kama ndugu tu.
Ni kama ndugu.
Yeah.
Okay. Ngoja nianze na Masauti kwa sababu kwanza nimependa jina lako aisee. Ni jina ambalo liko kipekee sana. Kuna kundi fulani la music wanajiita Wakali Kwanza.
Wakali Kwanza.
Wakali Kwanza. Yaani umenikumbusha kutafuta jina gumu la kuweza kulifanya liwe unique. Unajua neno unique? Kwamba ni jina linalopatikana kwa umoja tu, sio kwa watu wengi.
Kwa umoja tu.
Sasa wewe Masauti.
Kenyan boy.
Masauti, I say good name.
Good name.
Ehe, Masauti, talent yako ni nini hasa katika maisha yako ya kawaida?
Talent yangu ni kucheza na kucheza mpira. Kucheza muziki na kucheza mpira.
Unafanya dance music na Ku play soccer.
ku play soccer. Yeah.
Soccer kwa hapa Marekani, soccer by foot, soccer by hand.
Football.
Football.
Football, yeah.
Okay. Na kwenye football una play namba ngapi?
Kuna play 6, number 6, midfield.
Ah, okay.
Yeah.
Unafanya vizuri kwenye namba 6 ama ni namba tu ulioipenda uhitaji kwenye?
Ni namba ninapenda kwa juu najua nishasema nicheze pale na ua.
Unaua. Na nyumbani wewe ni mtu wa wapi?
Mie nyumbani natokea Congo ila I grew up in Tanzania.
In Tanzania.
Yeah.
So in America unaishi wapi?
Naishi Arizona, Dubai for life, you know how we do, man.
Arizona. Ah, okay, Dubai for life. Ndio siri yako eh?
Yeah.
Ah, okay, Dubai. Arizona kubwa sana.
Arizona ni kubwa ila yeah, iko fresh. Arizona ni kubwa.
Hivi umeona tofauti gani kati ya city la Arizona na hapa kwetu Kentucky, hasa hapa Bowling Green?
Bowling Green.
Nini umependa ama nini tofauti wao?
Nini napenda hapo kuliko Arizona?
No, yani unachokijua, mimi nafikiri wewe ni mwenyeji kule Arizona katika hiyo state unaoishi ama katika hilo lisiri na hapa ulikofika leo. Utofauti, yani watu wamechangamka kule, kuna vibaka baka nini, watu wanatembea tembea uchi sana bila mavazi ya kujiheshimu. Unajua sisi ni wa Afrika.
Afrika.
Waafrika sisi tunapoona mwanamke kapita amevaa kaptula kama hivi tunasema yule ana adabu. Yani tumekaa hivyo sisi.
Yeah.
Umeona eh? Alafu labda kwa hapa sasa watu wa hapo umewachukuliaje? Kwa sababu kama hapa tulipo kwenye hivi viwanja vya michezo kuna watu wengi sana wako upande wa huko na umewaona mabinti, mabrazameni na nini, tofauti na watu ambao wanapatikana Arizona. Maana mimi ninavyojua Arizona mabrazameni kama sisi utakuta mtu amechora mitatuu nini, ana bastola hapa sijui nini. Madada wetu wamevaa vichupi, wamechora bastola za mitatuu nini nini, yani hivyo. So nataka unipe sasa hizo yani difference yani kati ya kule Arizona na hapa watu wakoje?
Okay, so kule Arizona kuna Tuseme batu bako kule, like batu ni ba black, wale weusi ndo wanajaa kule. Yaani bazungu so mingi sana.
Mazingira ya maisha yao sasa wanaishije yani?
Yaani wanaishi kile kistaki gangster.
Kigangster.
Yeah.
Na hapa kwetu
Hapa naona wazungu wazungu wanajajaa, wana play, yani bako fresh.
wako fresh.
Yako kimya kimya, kuna vurugu.
Hamna fujo.
Yeah.
Ya, hiyo ndo nilikuwa nataka.
Yeah.
Yaani kujua kwamba kuna fujo na hakuna fujo. Ina maana
Kule sometimes hakuna fujo, ila huku ndo hakuko kimya kushinda kule.
alafu kuna issue moja hivi, kabla sijaenda upande wa huku nitakuuliza wewe kwa sababu wewe ndo mtu wa kwanza kabisa unaifungua hii exclusive ya leo.
Eh. Eh. Eh.
Niliwahi kupata tetesi kwamba Arizona, sijajua ni wapi, sijui ni Arizona ipi, kwamba watu weusi wenzetu wazaliwa wa hapa Marekani wanapenda sana kutuua sisi, hasa tunapokuwa tunafanya relationship na maybe dada zao, watoto zao.
Yeah.
Inatokea hivyo, na visa vingi sana vimetokea ndani ya mji wa Arizona, watu wanapigwa sana bastola, wanakufa. Chachu inakuwa nini? Chanzo, sababu zinakuwa nini hasa?
Sababu zinakuwa like unakuta watu wana mabifu. Unaenda tuseme unaenda kwa kupari hivi, unakuta uko na bifu na mwingine mtu, mnaenda mnatafutana kule, ndio watu wanaumia.
Watu wanaumia.
Yeah.
Na kwa nini sasa sisi watu wageni, sisi ni wageni hapa.
Eh.
Haijalishi umetoka Tanzania, haijalishi umetoka Rwanda, haijalishi umetoka Goma, Congo, Somalia, wapi, Msumbiji huko South Africa, ila sisi kiukweli hapa ni wageni na tunaishi kama wageni, sijui mnanielewa, immigrant.
Kongo. Yeah. Yeah.
So katika maisha hayo sisi tunajifunza nini?
Yeah.
Kwa sababu kuna vitu vingi hapa tayari si kwetu vimebadilika kuhusiana na tamaduni zetu, culture.
Culture.
So culture za hapa ziko tofauti na culture za Kiafrika.
Naweza fresh.
Sasa tunapoingia kwenye relationship, mimi nikwambie, demu wangu wa kwanza nilikuwa namsubiri saa 7 usiku kwenye mti, naona mizimu inatembea nini.
Sasa
Yani sio kwamba naiona, yani mimi mwenyewe feeling nahisi kama kuna watu wanatembea mbele.
inatembea. Yeah.
Yani nahisi na sio no, watu hawapo. Sasa huku tunatembea anytime na kila muda tuko macho.
Watu hawapo.
Alafu mwisho wa siku tunakuwa tunafanya vitu tofauti, na mwisho wa siku ndio huko tunakokwenda kukutana na hizo bastola na nini. Sisi kama vijana, ama wewe kama kijana unawafundisha nini ambao wana hali kama hizo? Kwa sababu kuna vitu vingi hapa. Hapa kuna drugs, kuna kujichoma sindano zile za madawa kulevya, kuna kutumia pombe sana na nini. Unahisi ndio chachu za watu kujisahau mpaka kufikia kuana na nini, vitu kama hivyo, ama inakuwaje?
Ah, kina hizi like bado wanapaswa kuwa too fresh.
Inawezekana masauti ya mambo wewe uyajue, ama mtaa unaoishi kuna amani, labda huku naweza nikapata habari.
Kule labda ndio ushapitia vitu vingine vingine. Unajua mimi nishaishi tu Arizona tu, sijui vitu sijawahi kupita pita vile vitu ya nani ya vurugu vurugu.
Ah, ni kweli, ni kweli. Ya vurugu vurugu na nini, ya.
Maybe hao ndio washapitia vile vitu vile.
Okay, ngoja nirudi huku. Wewe subiri, nitakuja.
Unaweza na ngoja nimpe mic.
Ah, mic baki nayo.
Okay.
Karibu ndugu. Unaitwa nani?
Yeah, kwa majina naitwa Emmanuel, tu kuniita King of Arizona.
King of Arizona.
Yeah, that's my name.
Eh bana, niko na mfalme wa Arizona. Yaani hiki ni Kiswahili, lakini kwa Kiingereza wanamcall King of Arizona, mfalme wa Arizona.
You know.
Niko na mfalme wa Arizona, amesema anaitwa jina la Emmanuel.
Emmanuel, Emmanuel, yeah.
Ndio jina lake Emmanuel. Emmanuel, wewe pale Arizona unaishi city ipi?
Ah, naishi Phoenix.
Phoenix.
Yep.
Huko ndo kuna mabalaa. Si ndo town kabisa? Maana ukifika Arizona kama hujafika Phoenix unaonekana wewe wakuja.
Yeah.
Yeah, unaonekana wa pori.
Akuja, yeah, huyo mtoto wa porini si.
Yaani sawa na kufika wapi? Ni kufika. Ah, mimi nimeenda Tanzania. Umefika Dar es Salaam?
Yeah, maisha Nyarugusu hivi.
Ah, nilishia Kigoma.
Ah, uchafu tu.
Hujafika Tanzania wewe. Unaonekana wewe umeongopa yani.
Yeah.
So huko Phoenix na ni big city, tuambie matukio ya vijana wanaoendana na umri wetu wanaoyafanya mabaya na mazuri.
Kama Arizona tunaweza ongea, sisi tunaongea kwa kabila zote.
Yeah, in general.
Arizona vijana wengi wanathamini vitu vitatu. Arizona vitu vitatu ndio vinathaminiwa.
Okay.
Cha kwanza ni wanawake, sigara, cha tatu ni bangi.
Cha pili, sigara, bangi.
Yeah.
Yeah. Yaani vijana wanapenda sana kuvuta bangi, wasichana wanapenda, vijana pia wanapenda wasichana na mabangi bangi yani.
Wasichana na mabangi. Yeah, madawa kulevya.
Pombe hawatumii sana.
Na pombe ndio inaweza kuwa ya tatu, yeah.
Au pombe ndo ya tatu.
Yeah.
Yeah. Okay. Sasa wewe katika hivi vitu vitatu wewe unatumia vipi?
Mimi situmia hata moja hapo.
Hata kimoja.
Yep.
Na unapoona wenzio wanatumia unajisikiaje kwa mfano?
Kama mimi Mwafrika mwenzao naweza jihisi vibaya, lakini Arizona kwa sheria hapa Marekani ukiona mwenzako anafanya kitu chake, ukimuelewesha unakuwa kama unatafuta fujo naye.
Unatafuta fujo ya.
Yeah. Kwa sababu Marekani mimi nitafanya kosa, tutakuwa pamoja, mimi nafanya kosa.
Ndio.
Hawatakuja kubani wewe, watanitafuta mimi mwenyewe, sivyo?
Wanakufuata wewe
Kinibani mimi mwenyewe, mimi mwenyewe ndo nitaenda kujitetea.
kujitetea.
Yeah.
So kutokana na maisha sasa halisia ya Arizona na hapa kwetu Kentucky Bowling Green, umeona tofauti gani? Kwa sababu hapa tuko fresh, tu Ushaona kuna mtu kavuta vuta sigara hapa karibu yetu na nini vitu kama hizo?
Hapa kwenu niseme tu kiundani, hapa kwenu uko fresh na papenda kwa sababu kuna tulia, kwanza kuna hewa nzuri, sio kama kule kwetu, kwa sababu kule kwetu zikaa kwenye jua kama Masai kama hii, kwa sababu kuna jua kali sana, sivyo?
Yeah. Kali ya kweli.
Yep. Na kuhusu kuna wale wanawake wako wanavaa kujiheshimia, lakini kule kwetu wanawake wengi sana wanavaa nguo fupi, wanatembea barabarani wanajiuza.
Yeah. Ndio. Ndio.
Yaani vitu vya kawaida sana.
Kule ni vitu vya sinema yani, ni vitu vipo.
Yeah, ni vitu vipo, yep.
Sisi huku tunaviona kwenye sinema ni kweli.
Yep.
Yeah, Marekani ni kubwa. Kwa wewe unaotutazama, kuna vitu ambavyo huko Arizona sisi huku tunavionaga kwenye sinema kiukweli kabisa. Kwa sababu usifikiri kwamba watu wote ambao wako Marekani kwamba wote wanafanya vitu vinavyofanana. No. Kila state na kila siri ina vitu vyake. Hawa nilionao wametokea Arizona. Kuna huyu katoka Dubai, huyu katoka Phoenix.
Dubai.
Kaka mkubwa unaitwa nani kwanza?
Kwa majina mimi naitwa Boogie, aka Too Much Money for Life, you already know, man.
Bugi. Come on, man.
Yeah.
Eh bana, mimi na watu hatari hapa, na watu hatari hapa. Jina nafikiri umelisikia, Too Much Money. Alafu lingine?
Kwa majina mimi naitwa Eddie. Yeah, Eddie ni jina yangu ya utotoni kwenye kipindi nazaliwa ndio jina yangu ya wananitaga.
Yeah. Eddie.
Yeah, lakini kipindi mtu anakomaa,
Anakuwa na majina mengi
Na grow up.
yeah, unakuwa majina mengi mengi unapewa na watu, so yeah.
Ndio. Emmanuel, unajishughulisha nini kwenye maisha kama?
Kwenye maisha sasa mimi najihusisha na kazi ya model, wana mitindo ya.
Wewe ni mwanamitindo.
Yep.
Okay. Na kwa kule kwenu inawalipa ama ndo bado mko kwenye?
Kiupande wangu mimi nasema nanilipa kwa sababu nipata bahati ya kukutana na manager fulani, mzungu fulani, ananisupport, ananilipa kila wiki nikipata hiyo kidogo fresh.
Okay. Ndio. Maisha.
Ina siku zinaenda, yep.
Okay, hizi kazi zetu sisi za walala hoi unazifanya ama ndo wewe umesimamia hapo hapo kwenye mambo yako ya umodo?
No, nasema katika maisha ni kusaidiana, unaishi na familia, bidii ujitume, ujitahidi ufanye hata kazi kidogo ili upate ile hela kujenga familia, sivyo?
Ndio. Okay.
Yep.
Kwa hiyo ukipata nafasi unaenda kwenye umodo, ukiwa zako free unapiga zako kazi kawaida.
Yeah. Inaingia kwenye yeah.
Okay. Sawa. Kingine kipi ambacho labda mimi sijakuuliza unaweza kukizungumza ili watu labda wakijue na wakielewe, na kitu gani ambacho ungetaka mafans wako, mashabiki wako kupitia umodo wako unaofanya wana mitindo wafanyeje ili wakuelewe zaidi, ama wewe unataka nini kutoka kwao?
Mimi naweza toa ushauri tu kwa vijana wenzangu tu wajue kitu, kwa sababu kwa sasa vijana wengi wanaishi maisha ya ku flex, kama unajua maana ya ku flex ya kuiga, ya.
Ya kuiga yani. Yeah.
Kuna vijana unakuta mtoto mwenyewe mzuri, like tuseme tu kwa mwanaume kwa mzuri, lakini
Ndio. Lakini anakuwa kueleweka yani, anakuwa handsome, sisi ni handsome yani.
yeah, handsome like.
Yeah.
Lakini sasa unaona kama mimi hapa bro, navala hereni na kuza nywele, lakini ukiniangalia mwili wangu hapa hivi sija kupigwa tattoo, sija kunya, yeah, sija navaa hereni na bandika, sija kutogewa, unasikia?
Wanaume ni handsome, wazuri ni wanawake. Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Lakini kuna wengine wanachora matatu, wengine hawajatokea. Yeah. Yeah.
Kama ni nywele tu, ukitaka kubadilika unaweza kukata nywele hapa na kuwa pasta na siku zinaenda, unasikia?
Ndio. Kweli, kweli, kweli.
Lakini ukiwa mwili wako una kovu nini na nini, umecha nini hivi matatu, unatogewa,
Siku Mungu anakutokea uwe pasta inakuwa shughuli.
inakuwa vigumu sasa.
Unakuwa unavaa makanzu, mashati marefu, ya inakuwa
Pasta gani umetogewa sasa? Na kwa make sense, yeah. Kwa sababu maisha yanapita, hujui kesho yako.
Yeah.
Leo nitajifanya mguruguru, nitakosea hapa, sijui kesho yako ndio itanisaidia, sio?
The most expensive gang in Arizona.
Yeah, ndio kisi maisha yanaenda.
You know how we do.
Okay. Kwa hiyo wewe ombi lako ni kwa vijana ambao wanafanana na rika yako kwamba wasifanye vitu ambavyo kesho vitawakosti.
Yeah. Wasige sana. Yeah, wasige sana.
Umeona? Maana kama wewe ni Muislamu unaweza ukajikuta kesho umekuwa shehe. Sasa shehe gani mwenye mitatu?
Yeah.
Si ndio pale watu wataanza kujiuliza.
Yeah. Kwanza faida ya uni, hakunaga faida ya uni bro.
Yeah.
Tukisema tufanye uni utapotea tu mapema, na unatafuta bifu na, kwa sababu kitu uni ni kitu kukosa heshima, kugombana na watu, bifu na watu. Ila kujipotezea maana ni kujipunguzia siku za kuishi duniani.
CV yani si tuna
Yeah. Ndio sasa katika vijana wengi siku hizi kuta fulana fulana kisa maneno. Kia wengi wanagombania nini? Wanawake wako wengi na wanawake wazuri hawaishi bro.
maisha.
Tuongee tu kiukweli. Leo sasa na mtazamo mwingine mkali. Yeah. Ukiangalia wanawake wengi wa miaka 15, 16 siku hizi ndio wanatongozana na miaka 20, 21, unasikia? Ndio gisi dunia imechange hivyo sasa.
Dunia imebadilika, badala ya wanaume kuwatongoza wanawake, wanawake wanawatongoza wanaume.
Yep. Za wanaume. Na unakuta mwanaume anatongoza mwanamke ndio anamzidi miaka 5, miaka 6, unasikia?
Yeah. Maisha naye
Ya vijana wenzetu, tafuta mwanamke ndio anaendana nao, wanasema tafuta mwanamke anamzidi miaka 2, miaka 3, fresh ndio hapa miaka 5, miaka 6. Hiyo ni uharibifu.
huko anakuwa anaenda uzeeni.
Yeah bro, hiyo kweli.
Okay. Sawa. Bana, nilikuwa na Emmanuel kidogo, mimi mwenyewe amenigusa kwa sababu hivi vitu vipo na vijana wenzetu wanakwenda kukutana na hizi harakati za kuchenji magari makubwa wakati spidi zao za engine ni ndogo.
Yep.
Nikiwa na maana unanielewa kwamba injini yako wewe ni ya kusukuma gari ya uwezo mdogo. Sasa mwisho wa siku unaenda yani wewe unataka kujifanya dereva Samtela. Sasa Sasa jifikirie Samtela lilivyokuwa na matani na nini afu uliendeshe. Yaani niko kwenye watu, yani wewe una umri wa miaka 15 lakini demu wako ana umri wa miaka 30.
Yep.
Kwa sababu tu ana pesa unajifanya wewe Superman. Superman sawa. Lakini kwenye minyumbuliko ya mwili wako na kwenye maumbile ya mwili wako kwa mfumo Mungu aliokuumba kuna vitu ule mama anakunyonya, si ndio?
Yep.
Ya, ni sawa tu na kusema kwamba yani tumfunge mbuzi amvute simba. Hivi inakuja?
Inakuja.
Inakuja?
Yeah.
Yaani tumfunge simba kamba afu anayemvuta mbuzi.
Hapana, hiyo haikuji.
Haiji.
Haiji.
Kwa nini haiji? Umejifunza nini?
Kwa sababu simba yenyewe kwanza, uwezo wa simba sio uwezo wa mbuzi, unasikia?
Ndio.
Yeah.
Afu simba tena huyo huyo
Simba ana uwezo wa kumvuta mbuzi.
na ni adui wa
Simba. Kwa mbuzi. Yeah,
Kwa sababu mimi najua simba kazi yake ni kula mbuzi. Sasa wewe kwa akili yako ilivyokuwa ngumu mbaya, unachukua kamba unamfunga simba afu mbuzi ndo amvute.
Wauni
Hivi ina make sense kweli wapendwa?
Yeah, makes sense.
I make sense.
Yep.
Na ndivyo sasa vijana wanachokifanya kwamba wanakwenda kwa watu wenye miaka mikubwa na wenye umri mdogo.
Yep.
Na wenye umri mdogo, na kuna mababa, kuna mibaba tu, so mabrazameni, sio sisi mabrazameni. Kuna mibaba ina miaka 52, 60 mpaka 70 inakwenda kwa kabinti kadogo kana miaka 15, eti anamuita baby. Baby kweli eh?
Na mama wote wapo.
Na mama yake yupo
Na kuna mama wengine wanatusumbua si vijana kwa sasa.
na wakina mama wamama wanawasumbua.
Tuongee tu kweli. Yeah, sana.
Hapa Marekani hiyo iko hivyo. Wamama wengi hapa Marekani ni mabachelor,
Ipo sana.
ba sugar mama.
sugar mami.
Unakuta mtu ana mume lakini akuzingua.
Sugar mama.
Oh, njoo kwangu, njoo niangalie bro.
Mtu ana mme hapo anakuzingua, njoo niangalie baby, mbona siku hizi hauji?
Mashuga mami.
Unaendaje kwa mtu
Na kingine cha kusema usimpende mtu usiyemjua ndio kitu
Sugar mummies.
Yeah.
cha kujua, kwa sababu usione tu kwa sababu mtu anaposti picha anapendeza nini, au mjiki
That's cool.
Mitandao.
undani hujui moyo wake kuna nini, sio?
Okay, hapo umenikumbusha.
Mashuga mamis.
Tuna hii tuizungumzie kwa pamoja. Hii mitandao yetu ya kijamii inatusaidia nini haswa kiundani?
Tuseme mitandao ya kijamii kwanza inatufundisha vitu vingi, unasikia? Kwa sababu ukitumia mtandao kwa njia isiyo sahihi unaweza kwenda sehemu pabaya.
Ndio.
Ukitumia mtandao kwa njia sahihi unaweza kuwa inakuinua vizuri na kupata hata kipato.
Hebu tutajie tofauti mbili, mtandao ukiutumia kwa njia mbaya na mtandao ukiutumia kwa njia nzuri, kama we modo.
Tuende kama mimi niwe modo, yep. Kwa mfano nipende sana mtandao, napenda kila siku ni post new poster, picha mpya sasa.
Kwa sababu wewe ni mtu wa design.
Nitapata hela yangu yote nitaenda nguo mpya ili ni post mtandaoni kila mtu anione kama udogo yuko maisha mazuri.
Yeah.
Kipindi nikutana na real life sasa unaangalia udogo ndo anavaga hivi, udogo ndo yuko hivi.
Yeah.
Muona leo yote madogo na fix iko na hela, iko na nini, iko na gari ya gharama, unakuta kama angalia sasa real life dogo yote ana maki ana act maisha.
Ndio, ndio. Ndio. Hana.